Walikuwa wanapiga campaign, walikuwa wanapiga kelele, walikuwa wanatoa big promise, small promise, walikuwa wanatoa idea kubwa kubwa. Sasa hii idea imeisha, mpaka wanataka wananchi wakuje wasaidie vile kutax wananchi au kutax vitu. Sikia hapa bila nafanya hii ni treasurer ya Kenya. Treasurer ya Kenya nasema, Treasurer asks Kenyans to share ideas on collection more tax to contribute your ideas on how the government can lower the cost of living and create employment opportunity. Write an email to budget statement treasurer.go.ke. Unasikia? Unasikia maneno natokea? Hii ni government mzima. Hii ni government mzima ambao anajiita commander in chief. Government mzima ambao wanaongoza watu 60 million people, ambao kuna treasurer ambao wanasimamia mambo ya pesa. Wameisha na idea mpaka wanataka wananchi watume my email kupea our idea. Sikia vile treasurer anasema, treasurer of finance, treasurer of money, treasurer ya kugawa pesa kwa kila mtu. Anasema hivi, the treasurer asks Kenyans to share ideas on collection more tax to contribute your ideas on how the government can lower the cost of living and create employment opportunities. Write an email to budget anasema budget statement at treasurer.go.ke. Hii ni maajabu. Maajabu. Chenzi sana. Chenzi sana. Hala? Hala? Chenzi sana watu bana. Ani treasurer OPS ya kusimamia pesa anasema hivi, anamwambia Wakenya ambayo ako na idea vile serikali inaweza rokota ushuru, ashare hiyo idea kwa serikali, ile serikali ajue njia ya kurokota ushuru isiumize watu. Na bado anasema ili saidie serikali ya kuweka ushuru ikuwe chini, washare hiyo idea kwa serikali pia. Pia wanasema wasaidia serikali na idea ya kupea watu kazi ili watu wapate kazi, washare hiyo idea kwa serikali. Na paka wamepeana email yao pale watu watume nini barua zao ya idea zao, vile serikali anaweza rudisha cost of living.